Nikitaka kuzungumzia machache ambayo inaendelea katika nchi hii. Nchi hauwezi ukajengwa kwa propaganda na uongo zile ambazo tunaona zikienezwa pale online. Ati mtu anakuja anatuambia anataka kuweka maandamano ile inayoshinda ambao uliwekwa na Raila Amolo Odinga. Nasema huo ni ujinga na it is a very naive character of such leadership. While Raila Amolo Odinga was organizing strikes, it was based on agenda, not propaganda. I want to talk little about Oketch Salah. Na ninasema hivi mbele ya Mungu na naombea Salah dua. Salah ni mtu mstaarabu sana, na mimi niko na historia yake kidogo. Nimelelewa pale Migori, tulikuwa tunaenda pale kwa bekari yao, tunajivinjari kidogo, tunakula ambao tumepata. Hii hulka ya Oketch Salah ijaanza kwake, imeanza kwa mzazi wake, babu yake mwenyewe, ikiteremka kuja kwa mjukuu ambaye ni Oketch Salah wa leo. Na ili jambo ambalo Oketch Salah anafanya sasa hivi is an enough proof ya kuwa Edwin Sifuna is incompetent na analegea kwa kazi. Ati anatuambia Sifuna anatuambia ati hizo fundings ambazo zinafanywa kwa mikutano yenye inafanywa ya ODM Linda Ground hawajui inatoka wapi. Nataka kuwajuza Wakenya leo hii, ODM as a party allows volunteers and financiers wafanye hivyo, na ukiona financier amekataa kuweka money kwa bank account ya ODM, inamaanisha akina Sifuna ni watu fisadi sana. Therefore Sifuna is a very corrupt person. That is why unaona pesa haiwezi ingizwa kwa hiyo bank account ndio aende assign itoke. Ndio maana unaona huyu mwenzetu Oketch Salah aliamua kufanya kazi yake. Mimi nasikianga Sifuna is a lawyer, lakini nashindwa nini anafanyanga kwa media. Saa 9 ako kwa media, mchana saa 10 ako Twitter, usiku ako kwa Citizen. Anafanya kazi ya ODM saa ngapi? Kuongea na kueneza mambo zake zenye hatusikii. Mimi nataka kuchallenge Sifuna leo hii. Sifuna, ODM is a democratic party na ODM iko na constitution yake, na kama unaona wewe ni mwanaume wa kutosha, NDC inakuja, hakuna mtu atakufungia, lakini popular vote which yenye itakuwa conducted fairly, delegates watapiga kura. Kama utashindwa, you will choose either to remain in ODM ama utoke. You will remain in ODM as a member, as a member, sio SG, na hakuna mtu atakufukuza kwa party, lakini acha vitisho za shilingi 2. Nasikia hapa ndugu zangu wanasema ati huyu Oketch Salah ni nani, ana print shati ambayo pande moja ni ya Raila na ingine ni Ruto. Ndugu yangu, unajua wanasema aje, a good day is seen in the morning. Na tangu tukuwe na broad based government, unaona pale Ruto anafanya mambo yake safi. Mimi sahii ukienda pale Homa Bay unadhani we are close to Singapore, very close. We are just some milliseconds to Singapore, milliseconds to Singapore. Unaona? And we are glad about this leadership. Let's not, I'm not being tribal, and I'm asking the NCIC to bear up with me. Since independence, economic growth has been experienced at a higher percent in central Kenya more than other regions. But William Samoei Ruto is proving that we can have a fair leader. Even if we are having problems, those problems are being experienced everywhere. If you are having good things, they are being experienced everywhere. For example, mimi nasikia mtu anasema hapa ati Nyota haiwezi saidia. Wewe chukua hiyo akili uweke kwa dustbin, ukuje kwetu sisi watu wa broad based government, tukupee akili ambayo unaweza fanya naye, because 50,000 is not a less money and no money is enough money according to Eminem. I mean, according to Eminem alituambia no money is enough money and an end of the road marks the beginning of another journey. Therefore, kama unaweza pata 50K na wewe ni comrade, look for a project. You don't have to start just a formal business. Hata unaweza anza a tree planting project.
How many families are surviving on that? Wewe uko hapa unavaa socks na Crocs, ukiambiwa uchague project yenye unaweza fanya unasema hiyo pesa haitoshi. Unapata mtu hapa unaargue na mtu age ya Kiberenge. Kiberenge is only left with 6 years to retirement. Unaona, wewe uko 22, 25, badala utafute venye una acquire affordable house, wewe unapinga hii affordable house. My friend, you will be homeless. Na utakuja tukuchangia ile siku umekufa, hatutakusikia. Therefore, unajua, if you are a Muslim, I'm glad this person is here, is a Muslim. If you are a Muslim and the only available food is pork, kwanza kula hiyo pork tuone ni nini itakufanyikia. Unaona, ndio sasa baadaye tujue what happened. Si eti unapinga pork na pia hakuna chakula ingine. Fellow Gen Zs, it is time. Let's embrace this government. Na mtu anawambia ati Kenya deserves revolution. Let me tell you, we are not having any other home. Kenya ndio nchi ambayo tuko nayo, na Kenya ndio nchi tuna, if we combine efforts, let's discuss issues. Let's not be negating everything. Mimi na support government 100%, even though there are some discrepancies which is not caused by His Excellency William Samoei Ruto. The person causing it is just an incompetent person that has been awarded a job. For example, the CS for education. Na hii nataka kuomba Bwana Rais, Bwana Rais, na kuomba kama itakuwa ngumu zaidi, chukua hata Babu Owino, weka Babu Owino kwa docket ya education, ndio education inaendelea because bana, fellow Kenyans, I'm an IT expert. The NEMIS inakupea track record ya kila student. Unaona, itakwambia kama student ni male, mwingine ni female, geographical area, parents and level of, yani the economic condition. You can tell from that if you pull an information from NEMIS database. Na uwezi niambia kama CS ati mtoto anatolewa Kisumu aende Turkana Day School. Hiyo shida si ya Ruto, shida ni Ogamba ndiye analala kazi. Na kama Babu Owino ako busy sana, bwana rais, mimi Lameck Muga, I can do that job perfectly because I have all the qualifications. Hakuna haja utuweke incompetent persons in the office. Na kama inabidi sana lazima akuwe Mkisii, kwani hakuna Mkisii mwingine kama Matiang'i afanye hiyo kazi? Asanteni.